Sijui mambo yako yataisha lini, lakini wacha tuishi tu, hamna namna.
Eh.
Ila
Umebakia muda mchache tu wewe ndo shaka. Alafu hiki ninachokifanya hiki, da, ni noma sana. Yaani wewe mwenyewe hutoamini.
Fanya umalize ise.
Namalizia.
Ila yote kwa yote umenifurahisha kuniletea Mrasa. Hapo umenifurahisha sana.
Wewe si ulihitaji?
Kwanza hajakusumbua kweli.
Kwa nini asinisumbue? Kwani wewe humjui yule?
Namjua Mrasa.
Eh.
Namjua yule chenga wangu, akili zake zinamtosha mwenyewe. Ila kama umemleta ni jambo heri, namshukuru Mungu na wewe nakushukuru pia.
Ya sawa. Alafu kuna siku nilikutana na Kai mjini hapo. Ameniambia bwana kuhusiana na mdogo wako bwana amechanganyikiwa.
Mdogo wangu gani?
Sasa kwani una wadogo wangapi?
Mimi nina wadogo wengi sana hapa duniani.
Mdogo wako Mbeuza.
Amechanganyikiwa na nini?
Amekuwa zezeta.
Zezeta?
Eh, kama zezeta ujue mtu akiwa zezeta ujue anakuwaje?
Kuna muda masiara unatakiwa uyaweke pembeni, afu tukiwa serious tunaongea vitu serious. Zezeta kivipi na Mbeuza?
Tatizo lako upendagi kuniamini.
Kwa sababu hujawahi kufanya vitu ambavyo vinaaminika. Unanifanya kila siku nisikuamini. Kawa zezeta kivipi nielezee?
Mbeuza kawa zezeta. Unamjua mtu zezeta yani kama kachanganyikiwa ni mtu ambaye haeleweki. Unajua zezeta kama anatema udenda si udenda.
Hebu subiri wewe.
Unaenda wapi mjo? Unaenda
Kwani wewe si ni town? Twende. Mwache
Unajua mwanangu, nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua hapa mjini hapa ng'ombe wengi sana. Kuna ng'ombe, kuna punda. Yaani unaweza kawa umekaa hivi, una hata haja kumuingiza mtu kwenye mfumo. Unakuta huyo mtu kajaa mwenyewe. Unamfanyaje?
Unamfumua.
Mimi ndo maana kukubali sana mwanangu. Nakukubali sana. Nakuelewaga. Unajua kuna watu wanasema kao Wasukuma washamba sana. Wasukuma wajinga. We mkaka wewe. Dar es Salaam jamani kuna washamba. Dar es Salaam kuna wajinga. Hey. Aise kabisa. Yaani unakuta kabisa sisi shamba kwa sababu wewe huwezi ukasema eti Msukuma mshamba. Msukuma genius. Wasukuma wana akili sana. Mpaka hivi leo napoongea kuna baba wa taifa alikuwa Msukuma. Watu wanamlilia mpaka kesho. Mimi siwezi kuongea sana. Kwa sababu magenius. I know what to do think. Sasa nakupa deal.
Ipe dili hilo.
Ili deal ujue naongelea pesa.
Eh.
Sawa? Uache ujinga. Mimi ujue nakukubali sana, japokuwa mtu akikuangalia kichwa chako hakina kisogo.
Ah, hapo umeharibu.
Sasa kuna jamaa mmoja akaja, kuna siku akaja akaniambia, "Oya Msukuma, mimi bwana nina katatizo kangu. Na katatizo kangu nataka unisaidie, maana najua nyinyi ni watu wa kujua watu wale wa manyanga manyanga, masangoma, maswala ya uganga. Sio umeelewa?"
Yeah.
Nikamwambia usijali kabisa. Mimi unaponiona nanenepeana ni kwa sababu ya wao wananizingatia. Nikisema ndio ndio, nikisema hapana hapana. Ninao wengi sana. Sawa? Tena nikampa na kadivatize kamoja, nikamwambia kwanza pale unapokaa yule bibi yule ni mchawi. Mimi nishamuona kitambo sana. Nilikuwa nakushangaa unaishi pale. Yaani pale unalalia makalio ya yule mama, unajua mto. Mimi huyo. Sasa
Kuma huyo.
msu. Usije kamaliza mbele, nitamaliza mwenyewe. Sawa? Sasa ili dili hili blaza nakugea uwe makini nalo, tunapiga hela. Kwa sababu yule mshikaji yule anaonekana kabisa ana hela. Kuna siku alinichoma. Akanipeleka kuna mtata fulani hivi. Ila ile nyumba ile nilipoingia nikajua hawa kumbe madoni. Umeelewa? Wanazo vihela hela. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kuanzia leo wewe ni mganga.
Ah, Msukume. Mimi na uganga wapi na wapi?
Nimekuvisha mikoba ya uganga.
Mimi mganga. Sasa mimi mganga wa Kisukuma au mganga?
Utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Ila kabisa akija nini unampanga vizuri, unamwambia kabisa bwana hivi na hivi na hivi, kuna ile nyumba unaishi kuna mama mtu mzima pale. Sawa, yule ni mwanga hivi na hivi. Vitu vingine si unajijua mwenyewe, utajiongeza mwanangu.
Maisha hiyo.
Au vipi? Haya, nyimbo za Kisukuma si nyimbo za Kilugha si unazijua?
Hiyo imeisha. Lugha gani sasa?
Lugha yoyote tu limadu muimbie yeye asielewe, maana usije ukanidhalilisha.
Mm.
Anakuja mteja unaanza kuimba oh, power power imekuwa power wewe. Sawa?
Eh.
Kwa hiyo wewe angalia lugha ambayo mimi ndo nakuelekeza.
Eh.
Yaani wewe angalia vijimbo fulani hivi. Kwa sababu yule jamani nikimwangalia sura yake kama sio mtengereko matumbi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo angalia lugha ambayo haielewelewi au kwa sababu hata au ya Kigogo.
Ah.
Ya Kigogo anamaanisha sio Kigogo hapa kama unaita Manzese sijui.
Eh.
Yaani Mgogo.
Ah, Dodoma hiyo.
Ehe, kwa sababu anavyoonekana yule inawezekana kama Mgogo maana ana kitambi cha UTI.
Kwa hiyo Wagogo na kitabu cha UTI.
Kwa hiyo sasa hapo wewe angalia lugha ambayo
Ambayo itafaa.
yeah.
Hiyo kazi ndogo hiyo imeisha.
Au vipi?
Hiyo imeisha.
Mimi nakukubali.
Haoni kupe advertise kidogo.
Naam.
Nikupe advertise kidogo. Hujasoma wewe.
Advertise.
Eh.
Achana nayo. Hayo si mapicha ya Wachina. Achana nayo. Wewe umesikia?
Eh.
Wewe utafanya pale pale mwenyewe.
Lete ng'ombe tulipige ng'ombe.
Au sio?
Ila kuna kimoja umenipanga bwana, Mwalimu Nyerere hajatokea Shinyanga.
Tatu. Mjomba, mbona unacheka sasa?
Mjomba acha bwana.
Kwa hiyo siku mbili tatu hataki wanajishikiza na kitu chochote.
Wazungu mjomba wanakuambia kuwa serious.
Alikuwa anataka kukwambia wewe lakini alikuwa anaogopa. Sasa ameniambia, mjomba, rafiki yangu anataka kazi, huko hamna kazi huko za kufanya. Mjomba, mbona unanicheka?
Mjomba, jinsi alivyo yule rafiki yako atafanya kazi gani? Maanake kazi za huku ni kuenda shambani kulima, kubeba kuni kwenda kuuza, angalau kwenda kutwanga mpunga, ndio kazi za huku, kuchota maji. Yule atafanya kazi gani kwa unavyomuona yule mwanamke alivyo laini laini vile?
Mjomba, yule dem jembe, yule dem kazi yote anafanya, sio mjinga mjinga kama unavyomfikiria kwa sababu katoka mjini. Hizi siku mbili tatu tu naye afanye kitu aweze kupata riziki, kwa sababu anasema mahitaji huko yamekuwa magumu kwa upande wake. Kwa hiyo kama kuna kazi yoyote ambayo mjomba unaona inamfaa, tumpatie, yule anaweza kufanya.
Mjomba, naomba unisikilize. Labda kazi za baa.
Kazi za baa.
Na baa so unayofikiria wewe, klabu, vilabu vya pombe hivi kwetu sisi huku tunaita ubanda.
Ubanda, ubanda ndo nini?
Yaani mjomba, leo wewe hujui ubanda? Ubanda mjomba hujui kabisa?
Hebu nikumbushe mjomba, labda huenda nimesahau kutokana na jina, labda limebadilika.
Hey. Ubandani kule kipindi kile alipokupeleka babu yako mzee Marundo akakupiga pombe kule, ukanywa pombe ukaja hapo umeelewa.
Ah, kule kwenye ule watu wanavolewa wanavouza pombe za kienyeji.
Ehe.
Ya.
Huko huko ndio ubandani.
Ah, mjomba. Sidhani kule kama panamfaa bana.
Hakuna kazi nyingine sa mjomba zaidi ya ubandani.
Mjomba, muona udemu. Udemu huyu ana hela. Afu na hili dili nilolileta huku, dili likija kutiki mjomba. Huku unahama, huku unaondoka. Unaondoka hadi na shangazi wote, familia nzima mnaondoka. Nisikilize mimi ninachokwambia mjomba, tufanye chochote ili tuweze aweze kupata kazi ya kujishika hizi siku hizi mbili tatu tu. Bomu likilipuka tuko mjini. Ah, mjomba. Unaondoka huku. Taka kuja mjini nayo shangae shangae anko.
Mjomba, unavyoonekana wewe unanipandisha mnazi bila pingu. Maanake enzi zangu zile nilivyokuwa kidogo sijakuwa bonge bonge kama hivi, mimi nilikuwa mgemaji wa pombe. Pingu unaijua mjomba?
Zile kamba tunaweka miguuni, unasokota hivi, unavisha. Sasa wewe unanipandisha bila pingu, nia yako unataka nianguke. Hivi mjomba, huyu kweli ana hela huyu?
Mjomba, umeona mimi mjini? Mimi mjini naishi kiujanja ujanja. Mimi naishi kupitia dili. Na hii ni dili, ni dili ni kubwa. Hii dili mjomba kija kutiki, sisi tumewini wote maisha. Kwambia anko.
Kama kweli mambo mazuri. Mambo ya misuli basi jamani. Sasa nikwambie mjomba, kazi amepata. Kazi amepata.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Basi sawa.
Basi mimi nikuache hapa mjomba.
Haya.
Baadaye kidogo nakuja, baadaye narudi.
Kwa hiyo kazi yako kwenda kurudi. Haya, karibu.
Si unajua sasa mimi siwezi kukaa sana kwa sababu baadaye na mahitaji nimletee pia.
Haya mjomba, karibu sana.
Baadaye anko.
Haya.
Wakai. Vipi mzee? Kama kawaida. Niambie.
Poa, mambo vipi?
Mnyama.
Poa, niambie. Mwanangu vipi?
Kama kawa, niambie ndugu yangu.
Shwari.
Shwari vipi?
Poa, vipi Pejo?
Ah, Pejo nilimfikishia taarifa bwana, nimemwambia kuhusiana na mdogo wake. Lakini sasa cha kushangaza nashangaa Pejo kanitoroka mie.
Akutoroka? Toroka wapi?
Unajua Pejo, unakumbuka ile siku ile mwanangu tulikutana na picha ya Pejo ile? Ile ni ishara mbaya. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, nilimchukua Pejo, kuna mali nimeenda nimemficha ili niweze kufuatilia kwa nini picha yake. Lakini nilivyompelekea taarifa za Mbeuza, nashangaa kanitoroka kaja mjini, na mjini huko ni shida kwake.
Wewe juu unamficha Pejo. Afu Jimmy, mbona sikuelewi wewe mwanangu?
Kwa nini mimi unielewe?
Wewe umemficha Pejo.
Sasa uone mwanangu ile picha si ndio ilikuwa na ishara mbaya? Wewe unavyofikiria tatizo likimtokea, si lazima tuonekane wajinga kaka. Kwa hiyo yani wewe cha kufanya hapa, wewe acha mimi nilifuatilie hili swala. Litakapokuwa tutageana mrejesho. Kipindi hiko labda Pejo kaja kumsaidia Mbeuza huku na sisi tu karibu karibu naye, maana tukimwacha sije kumkuta la kumkuta. Mwana kulitafuta, mwana kulipata, si ndio?
Sasa hamna noma.
Hamna noma, pamoja basi poa.
Poa.
Mbeuza. Mbeuza. Samahani, samahani mdogo wangu, samahani. Mbeuza, mama, samahani, naomba unisamehe dada yako. Nisamehe mdogo wangu, sikumaanisha nikuachie katika hii hali. Kwa nini ametokea haya yote? Imekuwaje mdogo wangu? Umepatwa na nini? Nini tatizo? Niambie. Jitahidi niambie. Basi, basi, basi mama. Basi, inatosha, inatosha mdogo wangu, inatosha. Usilazimishe kuongea. Najua ni makosa yangu mimi kukuacha. Najua ni makosa yangu. Nisamehe mdogo wangu. Nisamehe mama. Kwa nini lakini? Kwa nini haya yote yanatokea? Kwa nini? Kwa nini? Sawa, nisikilize. Nisikilize mama. Nisamehe mama. Nisikilize. Usilie mdogo wangu, sawa? Najua unaumia.
Nakuahidi sitakuacha tena, nakuahidi mdogo wangu, sitakuacha tena mama, sitakuacha tena mdogo wangu, sitakuacha. Nisubiri, tunaondoka wote mama. Sawa, sawa.
Usiogope lawama Pejo, ukubwa jalala Pejo, wema mzigo, oh, Pejo, wema mzigo. Hasira sara, hasira sara, Pejo, hasira sara,